Sana ambayo kuna mambo mengi sana ambayo Rais Magufuli kayafanya.
Kwamba
Wewe unadhani sehemu gani ambayo ikakugusa zaidi?
kwenye masala ya ujumla.
Masuala ya maendeleo kwa ujumla. Eh,
Mimi anazungumza vizuri, anazungumza kwamba anakusudia kusimamia vizuri labda pengine uchumi, mapato. Hiyo ni kitu anachokizungumza. Kimsingi mimi nazungumza kwamba ile nadharia yenyewe ni nadharia nzuri, unaona, lakini sasa tunataka tuone kwamba kweli inafanyika. Na huko nyuma uliwahi kuniuliza swala moja, nafikiri ni swala la mambo ya ajira. Nilikuwa sijalijibu lile mambo ya ajira kwa vijana.
mambo ya ajira,
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba swala la ajira lile tunaweza tukaongeza ajira kwa kuwa na mazingira mazuri zaidi ya kiuchumi. Nafikiri kuwepo na hii sekta binafsi kuendelea kuwa hai ni mazingira mazuri ya uchumi. Kwa sababu ikiwepo shughuli nyingi za kiuchumi, pia vijana watapata ajira kubwa, na kama shughuli za kiuchumi hazipo nyingi, basi ina maana kwamba vijana pia watakosa ajira vile.
ajira kubwa. Unazungumziaje kuhusiana na elimu yenyewe kwamba inayotolewa? Ukiangalia mtoto anamaliza chuo kikuu lakini mwisho wa siku anakuwa bado anategemea kwamba serikali imwajiri anakaa nyumbani, yani kwamba nasubiria nafasi za ajira zitoke, au watu kama unashauri.
Ndio maana nazungumzia yale mazingira ya kiuchumi maana yake, kwa sababu yule aliyoko serikalini kama hakuyakuta ya mazingira, fikira yake itakuwa ni kuajiriwa, lakini kama yapo hata nani.
Sawa sawa.
Kwa mfano kuna sekta kama ya kilimo. Sasa fikiria kwa mfano hali ya kilimo jinsi ilivyo. Juzi kuna tukio kama hili limetokea la korosho. Watu wamefanya juhudi kubwa, wakalima korosho kwa juhudi zao wao wenyewe, lakini matokeo yake ni kwamba vyombo vya dola vimeingia kwenye swala, na kuingia kule kumevunja moyo kabisa, kwa sababu mfumo uliokwenda pale ni ule ambao unalalamikiwa, na watu wamefika mahala kwamba sasa hivi wako kwenye hasara kubwa kabisa na hawalielewi ile jambo, kiasi kwamba sasa hivi ukimpelekea mkulima fikra ya kulima korosho, yani anaona kabisa kwamba wanataka kumuingiza kwenye janga, lakini ni zao ambalo ni zao kubwa sana katika uchumi. Kwa hivyo mfumo uliofanyika au namna lilivyoendewa ile jambo ni kwamba ime discourage, yani imevunja moyo kabisa, watu hawawezi kulima lile zao ambalo la korosho. Sasa mwanafunzi aliyoko shuleni anaona hivyo, yeye mtu wa Mtwara yuko university, fikra yake ilikuwa pengine akitoka kule aje aendeleze shamba la babake, lakini yule akitoka kule hawezi, kwa sababu ameona kilichotokea kwa babake. Babake ameona amelima na kavuna, sio kwamba hakuvuna, kapata korosho iko pale, lakini matokeo yake ile korosho haiko mikononi mwake, na zaidi hapo ni kwamba amepata hasara. Kwa hivyo ni lazima tuweke mazingira mazuri ya kiuchumi, ndio tunaweza kuinua ajira ya vijana.